Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji unayefuatilia channel ya Abu Hassanat TV, kwanza subscribe ili upate update kila linapotukia jambo jipya, ili upate faida na natija kila leo. Naam, sasa hivi tukiwa ndani ya ofisi hii, mkononi mwangu nimekamata dawa hii nzito, dawa nzito ambayo tunaita Twiibul Badiil, yani tiba mbadala. Haya ni mafuta, mchanganyiko wa mafuta takriban 12 tofauti yaliyopikwa pamoja na yakachanganywa na madawa mazito mazito, yakasomewa na Qur'an kwa wale ambao kwamba wamesumbuka na matatizo ya hasad, matatizo ya mashaitani wa kijini, matatizo ya masu shaitan ama sihar, mtoto kulia ovyo ovyo, kukataa maziwa, kupoteza appetite ya chakula, ama mtu kuwa na tatizo la kupoteza nguvu za kiume au za kike, ama hamu ya tendo la ndoa wanapokuwa wanandoa hawa wamekuwa pamoja ama wamekutana na wakawa wana tabia ya kutamaniana sana wanapokuwa kando kando, lakini wafikapo karibu wakionana, hisia zile zinakatika na kupotea kabisa, na ikaanza na migogoro na chuki eh. Pata dawa hii ambayo imesomewa Qur'ani. Sheitani anayekusumbua, anayekupotezea amani ya nyumba yako na ndoa yako, anayekusababishia matatizo katika biashara yako na kazi zako, au nyumbani kwako hapalalii kwa sababu ya vituko vya wanga, pata dawa hii ambayo imesomewa Qur'an. Utapewa matumizi wakati umechukua dawa hii, na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu insha Allahu Taala utaona maajabu, kwa sababu ni dawa mujarrab na imetumika vya kutosha, na tunayo uzoefu na tunafahamu namna Mwenyezi Mungu anavyojaza taufiki katika dawa kama hii. Kwa hiyo insha Allah mtu anaweza kutumia kwa matumizi ya kupaka ama kunywa au massage kwa wale wenye matatizo ya baridi, ya magonjwa ya baridi. Pia insha Allahu Taala ni dawa nyingine mzuri sana kwa watu sampuli hiyo, kwa matatizo ya kuumwa na kichwa ambacho kwamba kichwa na kisunzi, hata baada ya matumizi ya madawa mbalimbali hospitalini, pata dawa hii na hakika utasaidika insha Allahu Taala. Wasiliana nasi kupitia nambari za simu ambazo utazipata katika ukanda wako huu ama klipu yako hii chini yake hapo. Kisha nakuhusia ndugu yangu mtazamaji, subscribe, comment, like. Kila nukta, kila dakika utapata update ya jambo la faida kubwa kabisa. Tushikeni kamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kushika swala na kusoma adhkaru sabahi wal masaa na kuswali usiku na kusoma Qur'ani kwa wingi, ili tuwe mbali na ulimwengu na vituko vya mashaitani na wanga na vituko vya wachawi vile vile. Allah tuhifadhi, atulinde. Wa as'ada Allahu awqatakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.